Nimemshukuru pia kwa kuwa makamu mwenyekiti wa SADC, lakini nimemshukuru pia kwa kuja na mke wake Monica. Monica, mimi katika familia yetu, Monica ndiyo dada yangu wa kwanza kuzaliwa na marehemu baba pamoja na mama yangu. Monica ndiyo dada yetu mkubwa. Nilipokuwa nikiulizia ulizia, huyo akaniambia mke wake ni Monica na wanafanana fanana kidogo hata na shape. Nikaona huyu ni shemeji yangu kwa sababu amemleta Monica hapa. Kwa hiyo nimefurahi kumuona shemeji yangu pia wa jina la dada yangu marehemu Monica ambaye tulimpenda sana katika ukoo wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, asante sana. Na nimemwambia hana sababu ya kuharakisha kurudi kule. Anaweza akakaa, akitaka pia anaweza akatembelea Zanzibar, anaweza akaenda Ngorongoro, hata siku nyingine akiamua kuja kupumzika hapa aje, ila asimsahau aje naye Monica. Lakini pia amenikaribisha kwenda Malawi, na mimi nimesema nitakuja tena Malawi kwa sababu Malawi napapenda na wapenda watu wa Malawi. Ndugu zangu wa Tanzania na Malawi, this is the special opportunity God have given us. We are supposed to move together. We are supposed to consider the best issue of economic developments. We have no brothers. We have no fathers. We are supposed to move as Africans. Africa should move on their own. They are supposed to change the directions. We are supposed to focus according to our directions, according to our environments. That is the only way we can help our people. Nobody should come and say that he's there to save the problems of our people. We are the one, we leaders. We are supposed to change the directions as far as economic is concerned for our people. And the only solution is to move together by considering God is the one and the powerful to direct us in every direction. Your Excellency, I'm just trying to preach, but I can't reach you. Ndugu zangu, ninawashukuru tena, ninawashukuru sana Watanzania, ninawashukuru sana ndugu zangu wa Malawi, ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Malawi. Mungu mbariki Rais Chakwera, mbariki sana yeye na familia yake. Mungu wabariki viongozi wa Malawi. Mungu wabariki wa Malawi wote. Mungu wabariki pia na Watanzania wote. Mungu bariki mahusiano mazuri yaliyopo kati ya Tanzania na Malawi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika ya Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.